One day we had a deliverance service here.
Nawekelea mwingine mkono akaruka.
Then pastor laid his hand on somebody, then she fell.
Alikuwa amefunga kitambara kwa kiuno.
She had covered herself with just a cloth.
Hii ya kanisa.
This church deliverance cloth.
Kumbe ako na blouse peke yake na suruali ya ndani peke yake.
We never knew that she had only but the blouse and the inner cloth.
Aliporuka ako uchi.
When that cloth fell, she was naked.
Nikauliza hao watendakazi, nyinyi wakati mnamfunga, si mngemwambia aende avae skati?
Then pastor told the servants here, when you were tying her, couldn't you have told her to go and wear a skirt?
Unataka kuniambia huyo dada hakujua ako uchi akija hapa?
Do you want to tell me that that sister never knew that she's naked while she was coming here?
Mkija hapa kunikamata na uzinzi, nitawakamata na utakatifu, mtaokoka nyote.
If you come here to lure me into sexual immorality, I will lure you into holiness. You will get born again, all of you.
Now, I want to teach you something about prophecy.
Sasa nataka niwafunze kitu kuhusu unabii.
The Bible says, desire the gift of prophecy.
Biblia inasema tamani kipawa cha unabii.
You can speak in tongues.
Waweza nena katika lugha,
And speaking in tongues is not bad.
kuongea katika ndimi si mbaya.
Si mbaya kabisa.
It is not bad at all.
But it is good for you.
Lakini ni nzuri kwako.
When you are speaking in tongues, it edifies you. Inakuinua wewe, inakukweza, inakupandisha kiroho.
Unapoongea katika ndimi unajijenga wewe mwenyewe.
Unajijenga. Asante.
You edify yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Yule anayesikia anasikia kitu kinaitwa mysteries, maajabu tu.
The one that heareth hears mystery, yani siri, haelewi.
Haelewi mpaka mtu amtafsirie.
He don't understand until there is a translation.
So haumjengi.
So you are not edifying that person.
Lakini usiache kunena kwa lugha.
But don't cease speaking in tongues.
Maana ukinena kwa lugha,
Because when you speak in tongues, the spirits cannot hear, They don't understand.
maroho hayasikii, hayaelewi. Ni wewe na Mungu moja kwa moja.
It is you with God, you yourselves.
So it is very important, if you have the gift of speaking in tongues, it is very important even to pray in tongues.
Kwa hivyo ni muhimu sana kama una kipawa cha kunena katika ndimi, ni muhimu sana hata kuomba katika ndimi.
The Bible says, when you pray or speak in tongues,
Biblia inasema unapoomba au kunena katika ndimi,
you are praying or speaking in spirit.
unanena au kuomba katika roho.
You are not praying in mind.
Hauombi katika akili zako.
Nobody can understand
Hakuna mtu anaweza elewa,
because we understand by mind.
kwa sababu tunaelewa kwa akili.
But we have to get it in spirit and translate it by spirit.
Lakini yatupasa tupate katika roho na tuitafsiri kwa roho.
So if at all when you are praying in tongues, it is prayer in spirit.
Kwa hivyo iwapo unapoomba katika ndimi ni kuomba katika roho,
Not even witches can interpret what you are praying.
hata wachawi hawawezi wakatafsiri maombi yako.
So I would advise you to pray in tongues.
Kwa hivyo ningewashauri muombe katika ndimi.
I'll also advise you even to speak in tongues.
Pia ningewashauri muongee pia katika ndimi.
But now, when you are in the church and you are a leader like myself, and I begin to pray in tongues,
Lakini sasa unapokuwa kanisani na wewe ni kiongozi kama mtumishi hivi, alafu nianze kuomba katika ndimi
and I'm leading you in prayer,
na ninakuongoza katika maombi, haupati lolote
you get nothing because you understand nothing.
kwa sababu hauelewi chochote.
I'll be talking to God.
Nitakuwa na nena na Mungu, sitakuwa na kujenga.
I'm not building you. Amen.
Amina.
I'm not of any benefit to you.
Sina faida yeyote kwako kiroho.
I have to speak in a language that you understand.
Inanipasa ninene kwa lugha ambayo unaelewa.
Kama vile Pastor Sarah anaomba kwa lugha unayoelewa, inakujenga.
Just as Pastor Sarah here, she pray in the language that you understand. It edifies you.
Unashtukia unaomba na yeye anaomba na unajengeka na yeye anaomba na unajengeka na yeye anaomba.
You find yourself praying together with her as you being edified together.
So she builds herself and she's building you.
Kwa hivyo anajijenga huku akikujenga na wewe pia.
The entire church grows.
Kanisa nzima linaanza kukua.
Now to prophecy.
Sasa kwa unabii,
The Bible says the prophecy Prophecy edifies the church.
Biblia inasema unabii ulijenga kanisa,
It strengthens the church.
linatia nguvu kanisa,
And it reveals mysteries to the church.
na pia inafichua siri za Mungu kwa kanisa.
The book of Ezekiel.
Kitabu cha Ezekieli
We will read it. I have to give you Ezekiel chapter number 3 if I'm not wrong.
tutaisoma yapata mlango wa 3 kama mtumishi wa Mungu hajakosea.
Yes, it is Ezekiel chapter number 3,
Ni Ezekieli mlango wa 3
verse number 16.
mstari wa 16.
At the end of 7 days, the word of the Lord came to me, Son of man, I have made you a watchman for the people of Israel. So hear the word I speak and give them warning from me. When I say to a wicked person, you will surely die, and you do not warn them or speak out to dissuade them from that evil way in order to save their life, that wicked person will die for that sin, and I will hold you accountable for his blood. But if I do warn the wicked person, and they do not turn from wickedness or from their evil ways, they will die for their sin, but you will save. You will have saved yourself. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia ina Praise the Lord Jesus.
Mungu anainua Ezekieli anamwambia, I will speak to people through you.
God raises Ezekiel and tells him, nitaongelesha watu kukupitia.
You are a prophet, yes.
Wewe ni nabii ndiyo,
I will not talk to them.
sitawaongelesha wao.
I will tell you what I want them to do.
Nitakwambia kile ambacho nataka wafanye.
I will tell you the secrets about their lives.
Nitakwambia siri kuhusu maisha yao.
But if I tell you the secrets about their lives,
Lakini nikikwambia siri kuwahusu, inabidi uwaambie.
you have to tell them. That is prophecy.
Huo ni unabii.
God getting the secrets about you,
Mungu akipeana siri kukuhusu, kuhusu maisha yako, na anaambia mtumishi.
about your life, then he tells me. Then I will come and tell you, you are A, B, C, D, you are doing this and that.
Alafu mchungaji anakuja na kuambia wewe ni aba cha da, unafanya hili na lile.
This is how your life is.
Hivi ndivyo maisha yako yalivyo.
This is what is happening in your marriage.
Hiki ndicho kinachofanyika kwenye ndoa yako.
This is your financial life.
Hivi ndivyo maisha yako ya kifedha yalivyo.
Now, if you do this, when you do this, your life will change for better.
Unapofanya hivi, ukifanya hivi, maisha yako yatabadilika na kuwa mazuri.
That is prophecy.
Huo ni unabii.
I know something about your life.
Najua kitu kuhusu maisha yako.
Maybe you know it or you don't know it.
Huenda we haujui ama unajua.
Then I come and tell you, this is who you are.
Alafu naja nakwambia wewe ni wa aina hii.
If it is evil lifestyle,
Kama ni maisha ya machafu,
nitakwambia wacha na maisha mabaya.
I will tell you, live that evil life.
Na ukiacha maisha mabaya utaishi maisha mazuri.
And if you live that dirty life, you live a good life.
Si kwamba ninakuaibisha,
Not that I'm trying to shame you.
hakika ninakusaidia.
For sure, I am helping you.
Maana yule anayenifunulia siri ya maisha yako,
Because my revealer,
yule anayenifunulia siri, the one who reveals the secrets about your life to me
anayenifunulia siri za maisha yako, ni Mungu.
is God, na anapenda akusaidie.
And he wishes to help you.
Na ukibadilisha sawia na jinsi ninavyokushauri,
And if you change according to my advice to you,
na maisha yako yatabadilika sawia na jinsi unavyotamani.
and your life will change according to your desire.
But if you don't change,
Lakini ukikosa kubadilika,
you will perish anyway.
utaangamia hata hivyo.
Utaangamia tu, na atakaye kuangamiza ni Mungu.
You will perish. And the one that will cause you to perish is God himself.
Lakini mkumbuke hata mimi pia nitakuwa nimejiokoa.
But remember also, I would have saved myself, I too.
Kwa hivyo sisi tuliopewa macho ya kuona maisha ya watu,
So we give that is given the eyes to see other people's lives,
nasi tuko hatarini tusipowaonya.
we too are in danger if we don't warn you.
Wengine wanasema these are prophets of doom.
Others say that hawa ni manabii wa uongo,
Hawa ni manabii wa uharibifu tu.
wa uharibifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anatabiri mabaya yanakuja, anatabiri mabaya yanakuja.
They only prophesy bad things.
Shukuru Mungu uko na watchman anakutabiria mabaya yanayokuja ubadilike.
Thank God that you have the watchman who prophesies to you the coming bad thing that you may change.
Hata mimi ananionya mimi.
Even me,
Naweza nikalala kitambo niamke ameniongelesha yale mabaya ninayofanya.
I can sleep before I wake up. He has warned me on the wrong things that I'm doing.
Huwa mara nyingi namwambia mke wangu,
Most of the time, pastor shares with his wife, I've gone astray this way and this way, and God is not happy about it.
nimekosea hivi na hivi na hivi, na Mungu hapendi, na ameniambia.
And he has warned me.
So huwa namwambia mke wangu, nikikuonya
So pastor tells him, Mama, if I warn you,
usifikirie nimekasirika na wewe.
don't think I'm offended of you.
Anayenionya amenituma nikuonye.
The one that warns me have sent me to warn you too.
Another thing,
Jambo lingine,
naweza nikakuja nikakwambia kama vile nilikuwa namwambia mwingine, dada mwingine, sasa wewe si uishi maisha haya yatakusaidia.
I can come and tell you the way I was telling another sister that please, why can't you live this life? It will help you.
Mfano ulio bora ni kwamba unaambia mtu, si sasa nikuombee urudi kwa nyumba yako, anakuambia mm-mm.
Good example, you tell somebody, can I pray for you to go back to your marriage? She tells you no.
Na huyu mtu ajui atateseka na atazeeka akiwa kama kijiti hivi.
And that person doesn't know that she will suffer and suffer and be thin like a stick.
Anaona leo
She sees just but today.
na wanaomlipia rent leo na wanaotumia mwili wake leo.
And you see those who pay her rent today. She sees those who uses her body today.
Iko siku hakuna nguvu za kike na nguvu za kiume.
There will be a day when you will not be having woman power or man power.
Mwambie huyo dada aende alale kwa nyumba alafu arudi.
Tell that sister to go and sleep, then she will come back.
Mami, nenda kwa nyumba ulale, ukimaliza urudi, sababu wao wanaketi vizuri, wanakuamsha na wewe unafanya kazi ya kulala
Mom, you can go and sleep, then you will come back.
mpaka mwenzako anakushtua, na wewe ukimaliza utaanza kuinua mkono, pastor, niko hapa.
To the extent the neighbor is trying to awake her, but she cannot wake up. When pastor finishes preaching, she'll be raising a hand that, Pastor, come and talk to me.
Nikikuuliza shida ni nini, utaniambia ninyoe nywele, sababu mtu akilala akiamuka ajuangi anasema nini. Now, wakati wowote ninakutazama hivi na ninaona kitu ndani yako,
Now, whenever I see you and I see something in you,
shukuru, ninaiona
thank God that I'm able to see it.
na kwa maombi itaondoka.
And by prayer, it will come out of you.
Na ikiwa Mungu hawezi kunionyesha,
And if God cannot reveal it to me,
ni hatarini maishani mwako,
you are in danger. Your life is in danger.
ni hasara.
It is a loss.
Ni kama kusafiri na hauoni barabara,
It's like traveling and you cannot see the road.
ni kama kukaa kwa nyumba ambayo ni giza.
It's like staying in the dark house.
Ninawaulizanga swali moja,
I do ask you one question.
inakuwaje? Nani anafanya kazi hapa?
Who is working here?
Umeajiriwa?
You are here and you are working.
Hamtaki kuinua mkono. Nani anafanya biashara basi?
Who does business?
Amuinue mkono. Nani anakula bure na anapata pesa na hajui zinatoka?
You can't. Who eats it just freely, gets money that he don't know where he gets it from?
Muulize mwingine, haujainua mikono kwa yote, wewe uko kitengo gani?
Ask your neighbor, you have not lifted your hand in any of them. Where do you fall?
Nani anapata mshahara?
Who earns salary here?
Nani anapata pesa za biashara?
Who earns from business here?
Lakini tuweke mikono chini,
Let us put down our hands.
tuseme ukweli.
Let us speak but the truth.
Nani anapanga na hizo pesa zinamsaidia vizuri?
Who plants his or her money well and it helps him or her?
Nani hajui zinaendaje?
Who doesn't know where the money goes to?
Okay, weka mikono chini.
Okay, put down your hands.
Mimi jana
Yesterday,
nilishughulikia mambo ya mijengo ya hapa ndani.
I worked on the construction of within here.
Wale ambao wanashughulikia radio station tayari wako hapa.
Those who are working on radio station already they are here.
Nimeshughulikia miradi mingi sana.
I've worked on very many projects.
But I spent over 2.5 months
Lakini ametumia yapata miezi miwili na nusu
asking God how to do it
akiuliza Mungu aifanye aje ili ifanikiwe vizuri hadi wakati uliowekwa unaostahili.
until the right time. 2.5 months ndio nichukue kalamu niandike check.
Miezi miwili na nusu for pastor to take the pen and note it down.
Now, I know this money is going here, this one is going here, this one is going to be spent here.
Aseme najua hizi pesa zinaenda hapa, hizi zitafanya kazi hapa na hizi hapa.
Nishapangia university kitambo ifike mwezi fulani, ujenzi wake umeisha, first building.
Pastor have planned for the university at this time the building of the first floor it will be over.
Inamaanisha kuna roho
It means there is a spirit
inayonipangia jinsi ya kuitumia.
that helps him to plan how to spend.
Ikiwa uko na roho ya umasikini,
If you have the spirit of poverty,
upate mtu anayeweza kukuangalia
get a person who can help you to see it
akuambie wewe hauna shida ya pesa, shida yako ni umasikini.
and tell you your problem is not money but poverty.
Amekusaidia.
He has helped you.
Hautatumia pesa vile unayofikiria, utaelewa tatizo lako ni nini.
You will not misuse your money. You will understand what is your problem.
Na akipewa neema ya ukombozi
And if he is given the grace of deliverance, and then he delivers you,
na akukomboe, roho ya umasikini itoweke na aweke roho ya utajiri.
the spirit of poverty to come out of you, and then he puts the spirit of wealth.
Si unabii ni faida?
Is prophecy not gains?
Unabii ni faida.
Is prophecy not gains?
Si unabii ni faida?
Is prophecy not gains?
Hiyo ndio maana unabii ni muhimu kwako ikiwa nabii ni wa kweli na unabii ni wa ukweli.
That is why prophecy is very important to you if the prophecy is of truth and the prophecy is of truth.
Ikiwa nabii ni wa ukweli na unabii wake ni wa ukweli,
If the prophet together with his prophecy are of truth,
basi utafanikiwa.
then you will succeed.
Lakini kama anatabiri tu
But if he's just giving prophecy anyhow,
kwa sababu watu, unajua watu wengi wanatamani waambiwe, niambie Mungu anasemaje, si ndio?
you know many people longs to hear what God is talking about them, isn't it?
Sasa yule angekuja kutoka Dubai alafu nimwambie unapona, alafu aendelee kukauka awe na 15 kgs.
What about that sister who came from Dubai? If she could have come, then pastor tells her, you are going to be healed. Then she remained like that, then up to 15 kgs.
Imagine hao watu waamini uko na 52 years.
Imagine these people can't believe that you are 52 years old.
52.
52. Hamsini na mbili.
Angalia wengine wako 26 na wanakaa ni kama wako 62.
See, others are 26 years, but they are like 62 years old.
Na sasa hawataki kuniangalia.
And for now, they don't want to face pastor.
Ikiwa nabii angekuwa wa uongo,
If a prophet could be of falsehood,
I command healing upon your life while it is a lie.
ninakuamrishia uponyaji ilhali ni uongo,
Sio dada angekufa.
that sister could have died.
Fanyeni hivi watu wa Mungu.
Do these people of God,
Ikiwa unatamani kusikia unabii wa maisha yako,
if you desire to hear the prophecy about your life,
jana yako ilikuwaje?
how was your yesterday?
Leo inakuwaje?
How is your today?
Na kesho yako itakuwaje?
And what about your tomorrow? How will it be?
Chunguzeni kila nabii na unabii wake.
Instigate every prophet with his prophecy.
Na ukipata yule ambaye unabii wake ni wa kweli, nenda kwake akusaidie.
And if you get the one whose his prophecies of truth, go to him that he may help you.
Nenda kwake akusaidie.
Go to that truthful prophet for help.
Na usipoenda
And if you don't go,
utatembea hivi.
you will walk confused like that.
Unagonga zingine na mguu, unaanguka, unainuka, sababu unasafiri kwa sababu uko na nguvu za kusafiri na hauoni.
You stumble as you fall, you are walking thinking you are able to walk and you can't see.
Yaani mtu anayetumia pesa na ana macho ya kumsaidia kifedha,
Better somebody who uses money and has no eyes to help him financially, he becomes poor.
sasa anafilisika. Who is your prophet?
Nabii wako ni nani?
Another second level or type of prophecy.
Kiwango kingine cha aina ya unabii.
Mami, kuna watu,
Mom, there are people.
mami, kuna watu.
Mom, there are people.
Wewe wacha kuongea Kiluya.
Mom,
Mami, there are people, no, not mambo ya people.
there are people. There are people.
Stop speaking in Luya English.
Acha kuongea Kiingereza cha Kiluya.
Mimi. Si tunaelewa mahali tunaenda
Do we understand where we are heading to?
na mnamuelewa pia, lakini si anawasaidia. Pigeni makofi, anafanya
Clap for Jesus.
ameniambia niache kuongea kizungu ya Kiluya.
He has told me to stop talking Luya like English.
Who has told who?
Pastor have told me to stop talking Luya like English. That now.
Tulikuwa tunasema nini?
Where were we? Ulikuwa tunasema kuna watu.
Na unajua hajakosea, kazi yake si ni kutafsiri. Na nimemuuliza kwa Kiswahili tunakuwa tunasema nini? Si yeye pia anatafsiri tu hiyo. Ni mimi itanibidi nijipange.
I have to plan myself, Pastor says.
Ni mimi, okay. Ni mimi. Kuna watu wako na uwezo,
There are people with the ability.
anaweza akatamka kitu cha kinabii ndani ya maisha yako.
He can speak something of prophecy in your life.
Hakiko kabisa,
It is not there at all.
lakini kwa vile amekitabiri,
But because he has prophesied,
ako na uwezo wa kukipanda ndani yako na kitaota na kitamea.
he have the power of planting it in you, it will germinate and grow.
That is another level of prophecy.
Hicho ni kiwango kingine cha unabii sasa.
You are zero.
Ulikuwa sufuri.
Then he says, today I make you a hero.
Na anasema leo nitakufanya shujaa.
And you become a hero.
Na unakuwa shujaa.
You are poor.
Ulikuwa maskini.
And he says, today I decree upon your life, you are rich.
Na anasema leo ninatangaza juu ya maisha yako, wewe ni tajiri.
Immediately you have the gift of riches.
Punde si punde unapata kuwa tajiri.
That is prophetic tongue
Hiyo ni ulimi wa kinabii, kutengeneza, kuumba.
to create. Because we are created in the image of God.
Hata ijapokuwa tuliumba kwa mfano wa Mungu,
And once you have the spiritual image of God,
unapokuwa na ile sura ya kiroho ya Mungu,
you begin to have the spiritual power to create things in the spiritual being.
unaanza kuwa na nguvu ya kiroho ya kuumba vitu katika ulimwengu wa roho.
Unajua jana nilisoma, jana nilikuwa nimeenda kuhubiri kwa prayer garden.
Yesterday, Pastor had gone to preach at Prayer Garden
Nikasoma statement moja
and he read just about one statement.
ikachanganya vitu vyote ambavyo nilienda kuhubiri.
And it covered all the things that Pastor went to preach.
Jeremiah chapter number 1.
Jeremia mlango wa kwanza.
I think verse number 4 if I'm not wrong.
Nadhani mstari wa 4 kama sijakosea.
B, huh? 5. Si usome kama ni 5.
Can't you read for us?
Ni 4. Huh? This is verse 5. Yako. Yako inasema ni verse ngapi? Biblia ni hii. Hajui Jeremiah iko wapi. Ni verse ngapi? Huh? 4. Chapter number 1. Jeremiah chapter number 1.
Yeremia mlango wa kwanza
It is verse 4. This is,
mstari wa ngapi? Wa 4.
where is 4?
It says,
Neno la Bwana lilinijia kusema, neno la Bwana.
Wewe.
Biblia inasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako.
4. Verse 4.
Is that one?
Then the word of the Lord, yes. But this one is verse 5. Before I formed you in the womb, I knew you. And before you were born, I sanctified you. Okay? So she is right.
Kwa hivyo yuko sawa.
Where is she?
Yuko wapi?
Now, before I formed you
Kabla sijakuumba katika tumbo la mamako nilikujua.
in the womb, I knew you. Nikasema,
Then I said, oh,
kumbe maisha hayaanzi wakati mimba imechukuliwa.
life does not begin when somebody have conceived.
Kumbe huwa tuko hai kabla babangu kumwambia mamangu I love you.
We live it before our parents came together.
Kumbe watoto huwa hawako kwa tumbo,
Children are not in the womb.
huwa wanawekwa kwa tumbo.
They are put in the womb.
Kwa hivyo kama Mungu alinijua kabla hajanitengeneza kwa tumbo,
So if God knew me before he formed me in my mother's womb,
alikuwa na mimi mahali basi.
he was with me somewhere then.
Huenda aliniweka kwa mfuko,
Maybe he would have put me in the pocket.
huenda aliniweka juu ya kabati ya kwake mbinguni.
Maybe he put me on top of his cupboard in heaven.
But if at all he knew me,
But ijapo kwamba alinijua,
it means I existed before I was formed in my mother's womb.
inamaanisha niliwahi kuishi kabla ya kuumbwa kwa tumbo la mama yangu.
Amen. Hiyo ni sawa hiyo.
Is that okay?
Nyinyi ndio mnasoma leo. Hiyo ni sawa kijana wangu.
Is that okay, people who are in school today?
If someone says, before I brought you here, I knew you.
Mtu akisema kabla nikuleta hapa nilikujua,
It means you've been existing somewhere.
inamaanisha umekuwepo mahali
And you are alive somewhere.
na ulikuwa hai mahali,
I've just brought you here.
nimekuleta tu hapa.
Or it is like before, your father says, before I took you to school,
Ni kama babako kusema kabla nikupeleke shuleni
I could play around with you.
ningecheza na wewe.
So it means your life did not begin to exist when you entered school.
Inamaanisha maisha yako hayakuanza tu wakati umeingia shuleni,
You are alive before you entered school.
ulikuwepo kabla uende shuleni.
It means whatever you see, a vehicle is not what is being manufactured.
Inamaanisha kila ambacho unaona